إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أيها المؤمنون، bado tuko katika silsila zetu za kubainisha sifa miongoni mwa sifa za waja wema, na sifa ya leo ndiyo itakuwa sifa ya mwisho katika silsila hii biidhnillah, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyoielezea kuwa ndiyo sifa ya mwisho, au katika zile aya ambazo tulizoanza nazo, min qawli llahi ta'ala wa ibadur rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ila qawlihi ta'ala walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waja'alna lilmuttaqina imama. Allah tabaraka wa taala amekamilisha kwenye kuelezea na kubainisha sifa za waja wake wema aliyowachagua ndani ya aya hii. Na leo biidhnillah, kwa kuwa ni kadhia au ni jambo ambalo ni muhimu linalozungumzia aya hii, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala hatutoweza kukamilisha kwa khutba hii moja, tutamalizia kwenye khutba alqadima insha Allah, tukipiga mifano ndani ya Qur'an namna ambavyo mitume wa Allah tabaraka wa taala na katika sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam jinsi alivyoendelea kuwaombea dua watoto wema au dua njema ya kuwaombea watoto. Allah tabaraka wa taala asema akielezea miongoni mwa sifa za waja wake wema, walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama ulaika yujzauna alghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha. Ayuha almu'minuna ibadallah, Allah tabaraka wa taala ndani ya aya hizi atuelezea miongoni mwa sifa za waja wake wema, ibad arrahman, walladhina yaqulun rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Na wale ambao wenye kuongea au wenye kusema hivi na kumuomba Allah tabaraka wa taala, ewe Mola wetu, hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin, uturuzukie, utujalie kwenye vizazi vyetu, kwenye kizazi ambacho kitakachopatikana, na kadhalika kwa wake zetu tupate kizazi chema. Hablana min azwajina wa dhurriyatina Qurrata a'yun ni maneno ambayo ni mazito na ni maneno ambayo ni muhimu. Sikuomba mke, sikuomba watoto pekee, la, wawe ni wake wema. Uwe umepata mke mwema, si bora mke, na kadhalika uwe umepata vizazi au watoto wema, si bora mtoto. Hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yun, kitulizo macho, kipumbazo cha macho yako, qurrata a'yunin waja'alna lilmuttaqina imama. Asema Ibn Kathir rahimahullah ndani ya tafsiri al-Quran al-Azim akielezea aya hii, yani alladhina yas'aluna Allah an yukhrija min aslabihim wa min dhurriyyatihim man yuti'uhu wa ya'budahu wahdahu la sharika lah. Asema ni katika sifa ya waja wema wale ambao wanamuomba Mola wao, wanamuomba Allah tabaraka wa taala atoe ndani ya vizazi vao, atoe kwenye migongo yao vizazi au watoto ambao watamtii Allah tabaraka wa taala, watamwabudu Allah peke yake, wala hawatomshirikisha yeye na chochote. Angalia dua adhima, dua qayima ya kumuomba Allah tabaraka wa taala akujalie kizazi chema. Kizazi chema ni kipi? Ni kile kizazi ambacho kitamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kile kizazi ambacho hakitomshirikisha Allah tabaraka wa taala na chochote. Ndio ukiangalia sira na sifa ya anbiya Allah azza wa jalla kama Allah alivyoelezea fi surati al-Baqara, Yaqub alayhi salam, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaik Ibrahim wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Angalia Yaqub alayhi salatu wassalam akiwa katika sakarati al-maut, am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala libanihi, alipoweka watoto wake akawauliza kizazi chake, ma ta'buduna min ba'di, mutaabudu nini baada ya mimi kuondoka duniani? Ma ajmala alwasiya wama abaha alwasiya, wasia mzuri ulioje wa nabii min anbiya illahi azza wa jalla. Leo mtu anaondoka duniani ana wasiwasi, ana hofu ya kwamba wanaye watanangania mali, watateta kwa ajili ya mali, watapigana kwa ajili ya urathi. Hili silo lengo, wala huo si urathi mzuri wa kumwatia mtoto. Urathi mwema wa kuachia kizazi chako ni urathi wa kuhakikisha ya kwamba wanao baada ya kuondoka duniani watamwabudu Allah, watahakikisha tauhid, watasimamisha ibada, watamwabudu Allah tabaraka wa taala. Riziki nini? Riziki atoaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anamlisha hata kafiri. Kafiri anampa riziki, ndege na hayawani Allah anamruzukia, itakuwa mwanadamu. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Lakin urathi wa ajmal alwirath, wa kuachia mtoto uhakikisha mtoto wako ni mtoto mwema. Mmoja katika watu wema, nahsibuhu kadhalik, watu wa khairi, wanafanya khairi maarufin ndani ya mji huu, lakini tuwaombea, tunamuombea Allah awabadilishe vizazi vyake. Inafika wakati mpaka mmoja wa mwanae asema, ikiwa nyinyi mshazoea kumtezea mzee, si mimi. Sasa wewe watarajia ya kwamba wewe ukiondoka duniani kama mzazi, mtoto wako ataendeleza khairati unazozifanya? Usitarajie hilo. Na yote haya kwa sababu hatujaweka mizizi, hatujawaombea dua watoto wema angalau mapema, na tukawafuatiliza kwenye njia ya khairi, wakaijua dini yao, wakamjua Mola wao, wakafahamu yapi ya wajibu ya wao kuyafanya, lakini tukawakunjulia na tukawaendeleza katika dunia, tukawafungulia kwenye ulimwengu. Wao wanaamka na wanalala, wanashinda kwenye mabiashara, lakini si katika ibada ya kumwabudu Allah. Angalia ibadur Rahman, yaquluna rabbana Hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Muombee dua mwanao, waombee dua vizazi vako, Allah awaongoze, Allah awajalie watoto wema, Allah awajalie ukiondoka duniani wakukumbuke wewe. Leo mwayajua haya, wangapi ambao wamekuwa ni sababu ya wazee wao kuondoka duniani, washapura mali zao, wazee wakafa na ugonjwa wa moyo, heart attack za haraka haraka, kwa kuwa mtoto amemsaliti babake. Je, hawa ni watoto wema kweli? Na usisahau, albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Ikiwa umejifanya wewe ni mwerevu, wewe ni mjanja, wewe ni kadhaa, utalipa ndani ya kizazi chako, kutatokea watoto watakutezea game wewe. Ayuha almu'minuna ibadallah, Ibn Kathiri anasema maneno haya akielezea aya hii ya kwamba ni wale wenye kumuomba Mola wao awaruzukie kizazi watoto wema ambao watamtii Mola wao, watamwabudu Mola wao na wala hawatomshirikisha Allah na chochote. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Abbas akielezea aya hii amesema ya kwamba radhiyallahu ta'ala anhu, yu'nuna man ya'malu bi ta'ati Allah azza wa jalla, inamaanisha au hawa wanapomuomba Mola wao wanakusudia kizazi ambacho kitakuwa ni chenye kumtii Mola wao. Fataqirru bihi a'yunuhum, watakapokuwa wao wanawatazama na kuangalia macho yao yanakuwa yanafurahi. Waonaje umeamka unasali, mtoto wako yuko ubavuni? Waonaje amekujia fakiri, amekujia maskini, dhal haja almalhuf, mwanao akwambia baba msaidie huyu muhtaji, baba muangalie huyu anahitaji, baba huyu, baba kuna sehemu kadhaa, kuna khairati hizi fanya, usituogope sisi wewe ukiondoka kwamba tutakuwa maskini, tumeachiwa na Allah, Allah atatuangalia, Allah atakatulinda. Hawa ndio watoto hawa. Lakini mtoto huyu hawezi kufika hadi hiyo, hawezi kufika daraja hiyo ila wewe umemzoezesha. Ndio katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunafundishwa, unapotoa sadaka na una mtoto karibuni, mpe mtoto atoe yeye. Wewe wataka kutasaddaq, mwanae yuko, mpatie mtoto, mpe fakir, mpe maskini, ili azoee, ili apate khibra, ajue ya kwamba hii ndiyo njia sawa ya kufanya, na wewe kesho ukiondoka duniani aweze kutolea wewe sadaka. Ayuha almu'minuna ibadallah, Abdullah ibn Abbas akusudia ya kwamba dua hii malengo yake ni vijana au watoto ambao watakaokamilisha taa ya Allah, ilhali watoto hawa ni vipumbazo macho za wazazi wao fi dunya wal akhirah, hapa duniani na siku ya kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-Qasas atuelezea kisa cha mke wa Fir'aun alipomuona Musa alayhi salam, kuonesha ya kwamba mtoto ni qurrat ain liwalidayhi, lakini ni yule mtoto ambaye ni mtoto mwema. Alimwambia nini? La taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada, qurratu ainun li walak, la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Mtoto huyu ni kipumbazo macho yetu, ni kifurahisho macho kile tutakapoinua macho kimtazama. La taktuluhu, usimuue, huenda akatufaa, asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada. Angalia hadhi ya mtoto mbele ya wazazi wake, angalia rahma, angalia mapenzi ya mtoto anapokuwa ameinua baba macho yake au mama anaangalia mwanaye, yafrah bidhalik. Je, akiwa yule mtoto ni mtoto mwema, la shakka min babi aula ya kwamba furaha itazidi zaidi. Wasuila al-Hasan al-Basri rahimahullah, ameulizwa al-Hasan al-Basri kuhusu aya hii, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin, akasema maneno yafuatayo: an yuri Allahu al-'abda al-muslima min zawjatihi Wa akhihi wa waladihi wa min hamimihi ta'atan lillahi azza wa jalla. Maana yake ni kwamba Allah tabaraka wa taala akuoneshe au amuoneshe mja wake, amjailie mja wake Muislamu, mke wake au mtoto wake au ndugu yake au rafiki yake, amjailie watu hawa wawe ni watu wa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapoinuka nyumbani unamkuta mke wako amekaa kwenye musalla, tusalli, tusabbihu, taqra alquran. Ukiangalia huku binti yako ameshika mashaf, tahfadh au turaji, anahifadhi au anakariri Quran. Ukiangalia huku watoto labda wa kiume umeondoka nao masjid, raha iliyoje! Wallahi hakuna maisha ya saada, hakuna maisha ya furaha zaidi maisha haya. Lakini bilaks, lau wewe mzazi kila ukiamka alfajiri waenda kusali, mkewe amelala, banati zako unawaamsha, tabu, shida, balaa. Watoto wako wa kiume hawana habari mpaka usimamishe fimbo au bakora ndio watasali. Jinsi yule mzee atakavyokuwa na pressure na hamu. Je, hawa watoto hawa kweli nikiondoka duniani watakuwa namna gani? Je, hawa watoto ni kweli wataniombea mimi dua? Je, hawa ni watoto kweli ambao wataendeleza khairati zangu ninazozifanya? Wallahi, kata tamaa mapema. Wallahi thumma wallahi, ikiwa umesalitiwa na umebutalishwa na mtihani huo, kata tamaa mapema. Hapa hakuna mke wala hakuna watoto wala hakuna rafiki wala hakuna ndugu, ikiwa maisha ndiyo haya. Usitarajie ya kwamba hao watakukumbuka wewe ukiondoka duniani. Piga kilio, anguka kilio, muombe Mola wako. Ayuha almu'minuna ibadallah, walladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Qala Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah fi hadhihi al-aya, hab lana min azwajina wa dhurriyyatina, anasema ya'budunak, wawe ni watu wenye kukuabudu wewe, fayuhsinuna ibadatak, tena wanakuabudu vizuri, wala yajuruna alaina aljarair, wala si wawe ambao ni watu wa kutuletea sisi matatizo na maudhiko na maasia na madhambi na maovu. Rawa al-Imam Ahmad fi musnadihi min hadithi Abd al-Rahman ibn Jubair ibn Nufair an abihi qala jalasna ila al-Miqdad ibn al-Aswad yawma, asema tulikaa kwa Miqdad ibn al-Aswad, وهذا الحديث صححه الإمام الألباني رحمه الله. أسمى تمكا كمقداد ابن الأسود صحابي من أصحاب رسول الله. فمر به رجل، كنا بانا أمبيتا، فقال توبى لهاتين العينين اللتين رأيا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bishara njema iliyoje, ni habari njema iliyoje, ni furaha iliyoje kwa macho haya mawili yaliyomshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Neema adhima, neema ya wale waliosuhubiana na Mtume, wale waliomuona Mtume alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, wajidtu anni qad ra'aytu ikhwanakum, qalu au ikhwani, qalu ya Rasul Allah awalasna ikhwanak, qala antum ashabi. Mtume alayhi salatu wassalam ana shauku ya kutuona sisi na sisi tufanye mambo ambayo yatakaotupelekea sisi Mtume atuone alayhi salatu wassalam, Mtume atutazame kwa macho ya furaha. Asema natamani lau ningeliwaona ndugu zangu. Masahaba wakamuuliza, je, sisi ndugu zako? Asema hapana, antum ashabi, nyinyi ndio masahaba zangu. Ndugu zangu ni wale ambao watakaokuja baadaye, wataniamini, watanifuata na hawajaniona. Allahumma ij'alni wa iyyakum minhum. Ayuha almu'minun, huyu bwana amwambia Miqdad, tuba lihataini alainain allataini ra'a ya Rasul Allah sallallahu au ra'ata Rasul Allah, habari njema, bishara njema kwa macho haya mawili yaliona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma qala Lawadidna anna ra'ayna ma ra'aita wa shahidna ma shahidta, twatamani ya kwamba sisi tumeona yale uliyoyaona na tumeshuhudia yale ambayo uliyoshuhudia. Fastaghdhaba al-Miqdad, Miqdad akakasirika. Miqdad ibn al-Aswad aliposikia maneno yale amekasirika. Kwa nini akasirike? Faja'altu a'jabu, rawi al-hadithi asema nikawa nastaajabu, kwani maneno gani mabaya aliyoyazungumza mpaka ukasirike? Li'annahu ma qala illa khaira, kwa kuwa aliyazungumza hakuongea ila maneno ya khairi. Thumma aqbala ilayhi faqal, kisha Miqdad akamuelekea kwa yule aliyesema aliongea, akamwambia ma yahmilu ar-rajul ala an yatamanna mahdharan ghaba au ghayyabahu Allahu anhu la yadri law shahidahu kaifa yakunu fihi. Asema kitu gani kinachompelekea mtu atamani kuhudhuria na kuona jambo ambalo Allah hakumjaalia kuliona? Huenda baadhi yetu au sote kwa ujumla twatamani na sisi tuwe tumehudhuria asri sahaba, tulikuwa pamoja na masahaba au tulimuona Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini Miqdad asema sivyo, usitamani kuona kitu ambacho hujakuweko. Wallahi, wallahi, naapa kwa jina la Allah, laqad raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aqwamun, hakika kuna watu ambao au hadhara, walihudhuria, walimuona Mtume, akabbahumullahu ala manakhirihim fi jahannam, Allah akawatia motoni. Si wako watu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, Abdullah ibn Saba, si hawa ni makufari munafiqun? Si Abu Lahab na Abu Jahal, si walimuona Mtume, lakini hawa ni watu wa motoni. Kwa nini? Kwa sababu lam yusaddiquhu wa lam yujibuhu, hawakumkubali na wala hawakumsadiki. Awala tahmaduna Allah idh akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'rifuna illa rabbakum musaddiqina bima jaa bihi nabiyakum qad kufitumul balaa bighairikum. Je, hamshukuru Mola wenu ya kwamba mumezaliwa hamujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mmemwamini na mkaamini yale aliyokuja nayo, mukatoshelezwa na balaa za wengine. Wale waliomshuhudia Mtume, makufari Quraish walimwambia na kutaka miujiza, tukishuhudia tutaamini, hawajaamini. Allah akawatia motoni. Kwa hivyo sisi tumetoshelezwa, alhamdulillah, hatujamuona Mtume alayhi salatu wassalam, lakini tumemsikia, tukamwamini, tukamsadiki, na insha Allah siku ya kiyama tutakuwa pamoja naye peponi biidhnillah. Yatosha kwamba ni neema hiyo. Laqad ba'atha Allahu an-nabiyya ala ashaddi halin ba'atha ilayha nabiyyan min al-anbiya fi fatratin jahiliya. Hakika Allah amemleta mtume wakati wa shida, mambo yalikuwa magumu, hali ambayo ilikuwa nzito hata kuliko mitume waliotangulia zama za kijahilia. Wewe hujui, huenda wewe ukawa ni Mus'ab, au ungelikuwa wewe ni Bilal, au ungelikuwa ni katika wema au masahaba, ungelihudhuria wakati kama ule, huenda ukawa wewe hukuamini, ukawa kama Abu Jahal au ukawa kama fulani. Kwa hivyo mshukuru Allah tabaraka wa taala, hujamuona mtume ndiyo, lakini umemwamini na ukamsadiki ukamfuata. Qal, aendelea akisema, ma yarawna anna dunya afdala min ibadati al-awthan fajaa bifurqanin farraqa baina al-haqqi wal-batil. Asema hawa mabwana hawakuona jambo lililokuwa bora zaidi kuliko kuabudu mauthan, na Mtume alayhi salatu wassalam akaja na furqani na Qur'an yenye kutofautisha baina ya haki na batil, wafarraqa baina alwalidi walwalad, akaja na haki iliyofarikisha baina ya mzazi na mtoto. Abu Ubaida anamuua babake katika maarakati Badri. Lidhalika nazala qawluhu ta'ala la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Kwa nini? Kwa sababu babake ni kafiri, Na Uislamu ushaweka limit, ushaweka mipaka, hudud, umefarikisha baina ya haq na batil, baina ya kufru na Uislamu, baina ya tauhid na sunna, baina ya dhalala na baina ya hidayah. In kana ar-rajul la yara walidahu au waladahu au akhahu kafirun, ilifika wakati ya kwamba mtu anashuhudia babake au ndugu yake au mtoto wake ni kafiri. Waqad fataha Allahu qufla qalbahu liliman, ilhali Allah amemfungulia moyo wake ukaa umejaa iman. Ya'lamu annahu in halaka dakhala an-nara, anajua ya kwamba yeye akiangamia basi angeingia motoni. Babangu akifa hivi anaingia motoni. Abu Talib akiwa ala sakarati al-maut, Mtume anamlingania, ya am qul la ilaha illa Allah, ya am qul la ilaha illa Allah, ya am qul la ilaha illa Allah. Pamoja ya kwamba amemtetea, amemnusuru, amemkinga, akitoa ahadi akimwambia Mtume, wallahi hawawezi kukufikia na matatizo maadama niko hai. Lakin maa dhalika lam yanfa'hu, haikumsaidia nusra na ta'zir na ta'yid aliyoifanya dhidi juu ya Mtume alayhi salatu wassalam, haikumsaidia chochote. Bal huwa min ahli an-nar, min dhahdhah ahli an-nar, ni katika watu wa motoni. Wa annaha, na kwamba alhiya ambayo qal Allah ta'ala, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Pamoja na yote hayo, pamoja na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atuelezea ya kwamba wema wakiomba dua hii, lakini mtu anaangalia, anatazama babake, ndugu yake, mkewe, jamaa yake wa karibu, rafiki, anamkhalif, anakataa haki, anayebaki katika batil, na anajua huyu akifa hivi ni mtu wa motoni. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu الداعي إلى رضوانه، فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. أيها المؤمنون عباد الله، وجعلنا للمتقين إماما والذين يقولون ربنا هب لنا، دعاء عظيمة، دعاء عزيزة، دعاء نافعة، tukithirishe kuiomba dua hii. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Nini maana waja'alna lilmuttaqina imama? Asema Ibn Kathiri rahimahullah akinukulu maneno ya masahaba na baadhi ya matabi'in na mufassirun aimma. Qala Ibn Abbas والحسن أي الحسن البصري، وقتادة أي قتادة بن دعامة السدوس، والربيع بن أنس وغيرهم أئمة. أسمى معنى قوله تعالى وجعلنا للمتقين إماما أئمة يقتدى بنا في الخير، tuwe ni mfano mzuri wa kuigwa katika khairi. Qudwa, qudwa. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Mfano mzuri, aimma, good example ya kuigwa katika khairi, si kuigwa katika shari, si kuigwa kama leo baadhi ya vijana wanavyoiga waimbaji. Anasuka kwa kuwa Bob Marley kasuka, anavaa vikuku vya miguu kwa kuwa Diamond kavaa vikuku vya miguu, ananyoa ametia rangi nywele kwa kuwa Alikiba ametia rangi katika nywele. Na banati wa Kiislamu ndio hivyo hivyo, anavaa mshono huu kwa kuwa Nancy Ajram kavaa, ana nywele hizi kwa kuwa fulana wa fulani anafanya. La, waja'alnahum A'immatan yahduna ila alkhair, tukawajalia aimma ni viongozi, ni mfano mzuri, ni qudwa wa kuongoza watu katika khairi. Uwe mfano wako ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, uwe mfano wako ni Abu Bakr katika kutoa kwenye mavazi, uwe mfano wako Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, mfano wako Al-Fudail ibn Iyadh, mfano wako ni Al-Hasan Al-Basri, na mwanamke uwe mfano wake ni Asma binti Siddiq radhiyallahu ta'ala anha, aliyenusuru Uislamu mpaka kala kibao kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala alipopigwa na Abu Jahal. Mfano wako uwe ni Khansa, almar'a attaqiya almujahida, mwanamke aliandaa watoto wake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na walipokufa watoto wake kwenye jihad akasema alhamdulillah, anamshukuru Allah aliyejalia watoto wake wamekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe mfano wako ni mfano wa mamake Ahmad ibn Hanbal na mamake al-Imam Shafi'i na aima ambao ni wakubwa waliolewa na mama zao. Uwe mfano wa mwanamke ka Khadija binti Khuwailid allati anfaqat amwaluha fi sabilillah, aliyetoa mali zake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sira yake na tarikh na jina lake linaendelea na litaendelea kutajwa ila yaumiddin. Waige mama zetu, waige masahabiyat, wake zetu, banati zetu, akhawati zetu, waige wema waliotangulia ili wapate kufaulu. Si kuiga Zuchu na kuiga fulanan wa allan. Aina al-akhlaq, aina al-murua, aina ad-din, aina al-haya? Iko wapi haya? Iko wapi murua kwa banati almuslimati al-yawm? Iko wapi haya? Iko wapi hishma? Iko wapi ifa kwa watoto wa Kiislamu? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Angalia akhlaqi za watoto wa kike njiani, angalia akhlaq za watoto wa kike majumbani, angalia akhlaq za watoto wa kike mashule. Yule mwanamke ambaye ni mtoto wa Shuaib, jaatu ihdahuma tamshi ala istihya, tamshi ala istihya. Fitra ya mwanamke ni kuwa na haya, fitra ya mwanamke ni kuwa na haya, si kujiweka wazi, kujiweka open, kujiweka maftuha amama rijal, akiona ya kwamba hiyo ndio maendeleo. Mwanamke gani? Mwanamke gani ambaye atakayesubutu kukaa sehemu za wanaume eti yafanya kazi? Maisha ya sasa kusaidiana. Msaada gani wewe? Msaada wako ni nyumbani kwako. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakat wa ati'na Allah wa rasulahu. Hii ndiyo khairi ya mwanamke, ni kukaa majumbani. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Waqala ghairi wahid min as-salaf ay hudat muhtadin du'atan ila alkhairi, waongofu wenye kuongoza watu katika mambo ya khairi. Ayuha almu'minuna ibadallah, hii dua ni dua qayima, tukithirisha kuiomba, na tunapoiomba tuwaelekeze, mwelekeze mkewe, waelekeze watoto wako, usimuogope wala usimuonee haya. Atakasirika, mwache akasirika apasuke, atavimba avimbe apasuke, alipuke, lakini fikisha haki, eka tarbia, usiwe dayuthi ndani ya nyumba. Kuna wanaume mbele za watu wanakuwa ni masimba, wakiwa barabarani ni simba, akiwa njiani ni simba, lakini kwake nyumbani utafikiri ni bata aliyotiliwa maji. La ya'muru ma'rufan wala yunkiru munkara, hakuna mema anayoamrisha wala hakuna munkar anayokataza. Sasa hii hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin Waj'alna lilmuttaqina imama iko wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze sisi, waj'alna sababan liman ihtada, na awaongoze wengine na atujalie sababu ya kuongoka. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.